Gari moja, halafu anasema wamepanda gari tofauti. Hii inashangaza sana. Brenda anampenda kinoma Alex, lakini kwa sasa anaenda Abeokuta huko. Lakini Elvis akamwambia baki tu hapa hapa mjini ili apate barua yake ya kazi. Kwenye hii hoteli wamekuta chumba ni kimoja tu kimebaki, vingine vyote vimejaa. Brenda akataka kwenda nje na nini, kwa sababu ni usiku sana. Mchizi akasema anaweza kutumia chumba kimoja tu. Brenda akawa amegoma, akasema hawezi kulala chumba kimoja na mwanaume ambaye sio mpenzi wake. Elvis akachukua maamuzi ya kuondoka yeye humu ndani. Baada ya muda, wakati Brenda anatoka bafuni, akashangaa kumkuta Elvis hapa. Mchizi akasema kuna vitu amemletea, kuna barua ya uhamisho, barua ya kazi kwenye kampuni yake, atakuwa analipwa kama 300,000 hivi kwa mwezi. Mwisho ni bahasha ya pesa ambazo amemletea bibi hapa kama dola 3,000 hivi. Kwa nini unanipa vyote hivi? Kama nilivyosema, we ni msichana mdogo sana na mimi ni mwanaume. Brenda akawa haelewi bado. Elvis ikabidi ajichane sasa. Akasema tangu alipoona mali siku ile amekuwa akimfikiria sana yani, lakini akamwahidi akikubali tu kuwa naye atabadili maisha yake yote. Brenda akakubali kumsaliti Alex aisee. Anamlaumu mchizi kwa kumpa majaribu ambayo hawezi akayakwepa. Anaumia sana kumsaliti mtu ambaye alijitoa kila kitu kwa ajili yake. Elvis akasema huu ndo wakati wa kutimiza ahadi yake kwa Alex. Brenda akajihisi ana hatia kubwa sana, maana alimwahidi Alex atakuwa naye maisha yake yote. Basi bana, upande wa Alex huku zoezi lake la kupata passport limefanikiwa vizuri. Kama unakumbuka, alipewa ahadi na Elvis kuwa atasomeshwa chuo chochote Canada, lakini akaambiwa asimwambie mtu yoyote hadi mambo yake yakamilike. Elvis akamwambia atamtumia vyuo vya Canada ili achague, na akirudi atamsaidia kumalizia kujaza. Huku Elvis anakula bata tu na Brenda, yani anakusaidia huku anakupiga vibaya mno. Sasa Elvis aliporudi hapa, Brenda akasema ajisikii vizuri sana kuwa hapa, anahitaji kwenda kwa mpenzi wake. Elvis akasema kesho atarudi nyumbani na watapanda ndege ya tofauti. Mwisho akakubaliana kuitunza hii siri hapa. Penzi lilikuwa na kasi sana isee, penzi wazi wazi, mahaba 360 unaambiwa. Alex akamletea fomu za vyuo ambavyo amevipata huko Canada. Mchizi akasema atavipitia. Alex alipotoka tu, Brenda akawa ameingia. Brenda kutaka kabisa mazoea na Elvis. Elvis katika kuharibu penzi la mchizi akasema mchizi ana mpango wa kuwatelekeza ili aende Canada, na tayari amefanya kila kitu kwa kificho na hataki mtu yoyote ajue kwa sababu anataka kuwatelekeza kwa siri. Brenda akajua huu ni uongo tu, maana Alex hawezi kumficha chochote. Elvis akachukua bahasha aliyoletewa na Alex akasema ameniletea hii, anahitaji usaidizi wa fedha tu, lakini kaniambia nifanye siri. Kweli bana, mchizi anataka kwenda Canada hapa, amejaza, amesaini na ametuma bila Brenda kujua. Elvis akachukua pointi muhimu sana hapa. Mchizi akasema nilimsaidia pia kupata passport, lakini akaniambia iwe siri hii, ukifika nyumbani kama uniamini naomba kaitafute utaiona, lakini usimuulize, la sivyo nitaondoa ofa yangu ambayo nimekupa, lakini pia nitakwambia muda sahihi wa kumuuliza, sawa? Brenda akawa amesepa. Mwana anashangilia tu hapa, ushindi wa kwanza huo. Kweli bana, Brenda alipofika nyumbani akaanza kutafuta hiyo passport, mwisho akawa ameipata isee. Hili muumiza kishenzi bibie, akaamini kabisa maelezo ambayo amepewa na Elvis yako sahihi 100%. Elvis akamshauri amkwepe Alex na nini hadi pale ambapo atakuwa sawa kisaikolojia. Akamtaka ajifiche walau kwa wiki moja hivi. Mwana akasema anapajua atakapojificha, kwa hiyo atamsaidia vizuri tu. Kweli bana, Brenda akajificha kwa kushirikiana na Elvis, hakuna mtu aliyejua yuko wapi. Walitafuta sana lakini hakumuona. Mwana kila akipiga simu, bibi hapokei kabisa simu. Mawazo ni mengi mno kwa mchizi, huku watu wamelala kwa kujiachia tu, wengine wanalia wanahofia usalama wake alipo na nini vitu kwa hizo mtu wangu. Siku nyingine tena bado Brenda hajapatikana hapa. Elvis analala na Brenda chumbani kwake, lakini akikutana na Alex tu anajifanya kama hajui chochote. Wakati Elvis anaongea na kina Alex hapa, Brenda alikuwa anasikia kila kitu. Mchizi akamfuata na kumwambia wanaweza kurudi wakamkuta hapa. Brenda akasema hapendi kumuona mdogo wake hana furaha. Mchizi akamrudisha chumbani Brenda. Wakiwa kwenye harakati za kumtafuta Brenda, Alex akatumiwa picha hapa, ikabidi amwombe Liz amsaidie kuangalia. Alishangaa kuona picha za Brenda na Elvis. Hili lilimchapa kisawasa wa Alex. Moyo, mwili, maini vyote vikapata ganzi unaambiwa. Elvis leo anataka kumchumbia rasmi Brenda. Mchizi akajichana sana pale mbele ya mchumba. Brenda akawa amegoma, akasema atawatazamaji Alex na mdogo wake. Alex amejitolea sana kwake, sasa ni wakati wa kumlipa, kwa hiyo hawezi kumfanyia hivyo. Elvis akasema angalie kila anachoweza kumpa kwa sasa, kazi ya Alex na maisha mazuri ambayo anayataka. Brenda bado akaendelea kukaza hapa. Mwana akanyanyua sana mapango unaambiwa. Mwisho bibi akawa amekubali kuolewa na mchizi, japo kishingo upande, lakini ndio hivyo tena. Da, inaumiza kishenzi hii. Baada ya kujua kinachoendelea, Liz ikabidi aondoke hapa ndani. Hajapendezwa kabisa na tabia za Brenda. Anawezaje kumlipa huu upuuzi Alex? Akawa anamfananisha na mama yake tu hapa. Elvis huku anawaza namna ya kuwasambaratisha tu. Mara akawa ameingia Brenda. Akasema Liz amemfuata Alex, kwa hiyo anapaswa afanye namna ili arudi hapa ndani, maana hawezi kuishi bila mdogo wake. Basi Elvis akatuma masela wakaja kumteka Alex huku. Alipambana sana pale. Mwisho masela wakafanikiwa kuondoka naye. Alex akaletwa hadi kituo cha polisi huku. Elvis leo akaja kumtembelea mchizi.
Sema yeye ndo anahusika na Alex kufungiwa humu ndani. Mwamba kamaindi huyo, lakini mchizi ajali akampa na cheki ambayo imesainiwa, lakini anaweza kuandika kiasi chochote cha pesa ambacho anakitaka. Kisha mchizi akampa na ofa zingine, akasema atamkodishia ndege binafsi ya kumpeleka Canada, lakini pia malazi atakapofika huko Canada yapo tayari kwa ajili yake. Kwa hiyo Elvis akamtaka Alex akubali ofa zake ili amwachie Brenda, lakini mwana hakutaka ofa yoyote yani, anachokitaka ni mwanamke wake tu. Dharau zilipozidi, Alex akakiamsha pale, akamkaba kinoma mwana hadi anakuja kutolewa hapa. Elvis adabu ameipata. Huku Liz mawazo ni mengi mno, hajui shemeji yake wa kweli yuko wapi. Brenda akamletea chakula Liz na nini, lakini bibi akagoma kabisa kukila kile chakula. Brenda akawa analaumu kwa nini Liz anamsikiliza zaidi Alex kuliko yeye. Liz akamfukuza mle ndani, unaambiwa. Dogo akasema hadi utakapomtoa Alex jela, wewe na huyo mnyama wako ndo naweza kufanya kitu na wewe. Akawashwa kofi. Unawezaje kumuita mpenzi wangu majina ya kipuuzi hivyo? Dogo akaona sio kesi sasa, akamwaga kile chakula, akafanya fujo nyingi sana mle ndani. Mwisho akamshikia kisu Brenda, akamfukuza mle ndani. Hali ya Brenda sio nzuri sana kwa sasa, hajawahi kutishiwa chochote na mdogo wake tangu azaliwe, lakini leo imetokea kwa mara ya kwanza. Ikabidi Elvis na Brenda waende kuzungumza naye. Lizi huku analia tu, hataki kuongea na yeyote yani. Dogo anapambania haki ya Alex, akawa anazungumzia namna ambavyo mama yao alivyokuwa hadi alipofariki. Akahisi pengine hata Alex anaweza kufanya kama baba yao tu, maana baba yao alijiua baada ya kuwaua wasaliti. Elvis akasema anaweza kuvunja mlango. Lizi akaipenda sana hii, akasema jaribu kuvunja, leo ndo damu itamwagika humu ndani, jaribu njoo. Mawazo ni mengi mno, unaambiwa hawajui atafanya nini kunusuru hili. Mchizi akaomba pewe muda hadi kesho atapata jibu zuri. Mchizi akamwomba Brenda kama vipi afanye mtoko hapa, maana ana mawazo mengi sana sasa hivi. Wakaona ni vyema pia akimwacha peke yake Lizi ili akili yake mkae sawa japo kidogo. Basi bana, leo Elvis akawapigia simu Manyang'au ili kama vipi wampige sindano ya sumu Alex kisha wamwachie kituoni. Mwisho akaja kuwapa vitendea kazi hapa na kazi iendelee. Watu huku wanakula bata tu, wanaenjoy kama hakuna kesho. Wakati anafurahia hapa, boti yao ikapata ajali bana, wote wakawa wamezama aisee. Kila mtu akawa anapambania maisha yake tu, kila mmoja anapambana kujiokoa yeye mwenyewe. Elvis hataki tena kuhangaika na bibia na nini, anahangaika kujiokoa yeye tu. Huku Alex ndo alikuwa anawasili eneo la tukio, ikabidi aende kusaidia uokozi hapa chap. Akashuka hadi ndani ya maji kwenda kumtafuta Brenda, anampenda kinoma mchizi. Bahati nzuri akawa amempata na kupanda naye juu. Alex akasema alifanikiwa kutolewa ndani na DPO mpya ambaye zamani alikuwa kiongozi wa ulinzi, kwa hiyo walikuwa wanajuana vizuri sana, ndio maana akasimamia upelelezi ufanyike na ikaonekana yeye hana hatia, hivyo akawa ametoka isee. Baada ya kutoka tu akaja moja kwa moja nyumbani, lakini akaambiwa na mlinzi wameenda kula Bata Beach, ikabidi wawafuate huko. Mzee ikabidi aulize, upo tayari kumsamehe Brenda? Alex akasema anampenda sana Brenda na anahitaji kuwa naye maisha yake yote. Mzee akasema mwanaye atapokea adhabu kwa kila alichokifanya. Mwisho akampa cheki ya milioni 14 hivi. Alex alishukuru sana pale mchizi. Mzee pia akamwambia Brenda kazi aliyoahidiwa na mwanaye ipo, yeye ndo atachagua sasa afanye au aache. Siku zote mtu aliyekukosea unapaswa msamehe haraka tu bila kipengele chochote yani. Na huo ndo kama mwisho wa tambala hili mtu wangu, linaitwa For You I Will. Mimi naitwa Rio na hii ni Zero TV. Usiache kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine.